Naam, assalamu alaikum azizi mtazamaji popote ulipo, na tumai buheri wa siha na karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio zikiwa zimetimia saa 7 za dhuhuri majirani ya Afrika Mashariki. Kuna mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia mchana wa leo, lakini mwanzo tupate baadhi ya matukio. Baadhi ya matukio TV47. Watu wanne wajeruhiwa baada ya jiko la kupikia shang'aa kulipuka Kericho.
Walikuwa wamesongea jikoni sana sababu baridi ilikuwa. Sasa kama wako pale hivi chini, moto ikalipuka, hiyo pombe ikalipuka.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya afikishwa mahakamani baada ya kukesha korokoroni hapo jana. Rais William Ruto azindua mradi wa nyumba za ada nafuu mtaani Mukuru, Nairobi, huku siasa za 10 bila break zikishamiri. Na wauguzi Nyamira wasitisha mgomo ambao ulianza tarehe 13 mwezi Mei. Na mtazamaji unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Eval. Hujambo na karibu. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amefikishwa katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi Milimani hapa jijini Nairobi kujibu mashtaka dhidi ya madai ya ufujaji wa mali ya zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Natembeya amefikishwa mahakamani baada ya kulala korokoroni usiku wa kuamkia leo. Kati ya tuhuma anazokabiliwa nazo ni pamoja na utoaji wa kandarasi za ujenzi hospitali ya Tom Mboya na uwanja wa Kenyatta mjini Kitale. Gavana Natembeya amekanusha madai hayo akisema hakuhusika hata hivyo. Namna bila shaka mtazamaji, mwanahabari wetu Sheila Chelangat atakuwa akituletea taarifa hiyo kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo za saa 1 na saa 3. Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto amezindua nyumba za ada nafuu katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga katika kaunti ya Nairobi. Nyumba hizi ni zaidi ya 1000 ambapo zimejengwa kupitia mradi wa nyumba za bei nafuu. Siasa za 10 bila break zikishamiri katika uzinduzi huo.
Mama watasumbua jamii hawa. Ai. Wacha, wacha, wacha kiaka.
Ibashe anguka nao ati.
Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo hii nilikuja pale kuanzisha huu mradi. Wengi hawakuamini, waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana? Familia 1080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, Nyumba inavuja mvua. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. We are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home. To welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya.
Kwingineko mtazamaji, siku chache baada ya kuangazia kilio na ghadhabu ya wakazi wa Kiruri eneo bunge la Kangema kutokana na ujenzi duni wa sehemu ya barabara ya Kiruri kuelekea Kanyenyaini, sasa wana kila jambo la kufurahia baada ya mwanakandarasi kurudi na kuanza ujenzi wa barabara hiyo upya. Wakazi wameonyesha matumaini makubwa kwamba ujenzi huu mpya utafuata viwango vya ubora vinavyohitajika na hivyo kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Murang'a, Robert Gakure, na taarifa zaidi.
Wiki mbili baada ya kuangazia ujenzi mbaya wa barabara ya Mau Mau upande wa Kiruri katika eneo bunge la Kangema, wakazi wamekuwa wakisubiri kwa hamu ujenzi huu mpya, wakiamini kuwa utaleta mabadiliko makubwa katika usafiri na biashara katika eneo hilo.
Matarajio yetu ilikuwa juu zaidi kuliko matokeo. So ningejiomba kwa upande yoyote ama kwa njia yoyote ile ambaye alipewa kazi kama contractor, kwanza asimamishiwe malipo yake ikiwezekana.
Ila sasa wana kila jambo la kufurahia baada ya mwanakandarasi kurudi na kuanza ujenzi wa sehemu hiyo upya, wakitarajia kuwa atahakikisha kuwa barabara inajengwa kwa ubora wa hali ya juu.
Ilitengenezwa vibaya na akakuja akatuambia hatalipa huyo nani contractor, na kwa hivyo sasa wamerudi kazi kututengenezea tena na tuna furaha sana.
Viongozi wa eneo hilo wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa ujenzi huu unafanyika kwa viwango vinavyotakiwa, huku wakieleza kuwa wataendelea kufuatilia maendeleo ya ujenzi huu na kuhakikisha kuwa hakuna dosari kama zilizopita.
Kilio yetu ilikuwa hii barabara ilikuwa imetengenezwa vibaya. Kwa hivyo sasa tunaona kilio yetu inasikika. Tulikuwa na shida sana ya hii barabara kwa vile ilikuwa imetengenezwa vibaya.
Aidha, wakazi wamesema kwamba wanatarajia kuona mabadiliko chanya katika barabara hii mpya na kuwa hawatakuwa na uvumilivu na ujenzi wa chini ya viwango, kwani wanataka barabara ambayo itadumu kwa muda mrefu na kuleta manufaa kwa wote.
Contractor amerudi kazi, tunaona mashini zinafanya kazi na mbunge wetu amejaribu sana juu ya amesikia maombi yetu.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Naam, asante sana Gakure. Sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo cheche za maneno zilishuhudiwa kwenye kamati ya Seneti uhasibu wakati gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo alipofika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusu matumizi ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024. Gavana huyo alikabiliwa na kibarua kigumu kujibu ni kwa nini kaunti hiyo ina washauri wapatao 36 licha ya kuwa na wawakilishi wadi 10, mawaziri wa kaunti 10, kamati hiyo ikimtuhumu kwa kutofuata ushauri wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Githongo kwamba wanahitaji washauri 18 pekee.
Advisors and 31 chief officers. That is madness. You can't tell us that that is justified and that you're going to do it because your staff establishment says so. That is completely out of order, completely unacceptable, Governor. Chair, that you cannot get away with.
But I can confirm, Chair, the other 32 officers are officers under the County Public Service Board. And we can bring the evidence in the next 14 days when we bring the response to the other 17, Chair. I can reduce my chief officers to 10. What I wanted to come out clear here, the County Government Act does not constrain me to 18 chief officers.
36 chief officers, surely. No wonder you are at 46% on wage roll. There is a principle. And even if it is not stated in black and white that you should have 10 chief officers, You know, one day you'll wake up and you'll have 100 chief officers. Is that effective utilization of public resources?
If you do 255,000 times 31 people, the county of Isiolo is spending upwards of 8 million shillings.
Out whether we have capacity to influence the inspectors and the outcome of the inspection. And that's why I said, Chair, my guess is as yours, that we operate in a very risk situation and timeline.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo jamaa mmoja aliyepatikana akiwa amevalia sare za maafisa wa KWS mjini Naivasha amefikishwa mahakamani mjini humo kwa shtaka hilo, huku mwingine aliyepatikana akishona sare hizo akitumia vitambaa halali vya idara hiyo akishtakiwa kwa kuvimiliki pasi na idhini. Mwandishi wetu wa habari kutoka mji wa Naivasha Willy Dennis Njiru na ukitu wa taarifa hii.
Simon Mutonya Nyambura alifikishwa kotini mjini Naivasha akishtakiwa kwa kosa la kupatikana kavalia sare rasmi za shirika la KWS aina ya Desert Storm kwenye lango kuu la kituo cha mafunzo cha shirika hilo saa 7 usiku tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu.
Simon Mutonya Nyambura, unakabiliwa na shtaka la kupatikana umevalia sare ya polisi kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 18 huu mwezi masaa 4 usiku pale WRTI main gate huko Nakuru County, ukiwa wewe si afisa wa wanyama wa pori, ulipatikana umevaa sare za kuashiria kuwa wewe ni afisa wa wanyama wa pori. Ni kweli ama si kweli?
Mutonya akishtakiwa pamoja naye mshona nguo Kelvin Ochieng Nyambok aliyepatikana na nyenzo aina ya Desert Storm na ile ya NYS kwenye duka lake iliyo kinyume na sheria.
Mnamo tarehe 18 huu mwezi wa Mei masaa 5 usiku katika Modern Market huko Nakuru County ulipatikana na uniform moja na material ya kuunda uniform ambayo ilikuwa kutengeneza uniform ya afisa wa wildlife, na ukaweza kuwa na permit ya kufanya hivyo. Ni kweli ama si kweli?
Wawili hao wakiakana mashtaka dhidi yao huku kukiibua mdahalo wa wepesi wa kupatikana kwa mavazi hayo na nyenzo halali za vikosi vya walinda usalama nchini. Itakumbukwa kuwa wiki mbili zilizopita jamaa mwingine aliyejidai kuwa afisa wa kikosi cha KDF alifika katika kituo cha polisi mjini Naivasha akitaka kupokea huduma na kunaswa, huku kesi yake ikiendelea. Wawili hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kwa kila mmoja, huku wakitazamiwa kufikishwa kotini humo wiki kesho kwa maelekezo zaidi ya mahakama. Willy Dennis Njiru, TV47.
Na mtazamaji, na kutoka Naivasha sasa tuelekee hadi Nyamira ambapo ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Nyamira baada ya chama cha wauguzi tawi la Nyamira kusitisha rasmi mgomo wao uliodumu kwa takribani wiki moja. Mgomo huu ambao ulianza tarehe 13 mwezi huu ulisitishwa baada ya mazungumzo ya muda kufanikisha makubaliano kati ya chama hicho na serikali ya kaunti ya Nyamira. Katibu wa KNUT tawi la Nyamira Bernard Kirosi pamoja na viongozi wengine wa chama hicho walizungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha kuwa serikali ya kaunti hii imekubali kushughulikia matakwa yao. Miongoni mwa makubaliano yalikuwa ni pamoja na mazingira bora ya kazi, kupandishwa vyeo na nyongeza ya mishahara.
We get to know what is being signed. We will be explained in
La muhimu ni kwamba walikuwa wanataka tuweze kupandisha cheo wafanyikazi ambao wanahudumu katika idara yetu, na kuna wale ambao tushapandisha vyeo kwa sababu kuna kitengo fulani tulikuwa na 83 na tushapandisha cheo 68. Kuna 15 ambao walibaki kwa sababu hawakuwa na ile license ya hii mwaka. Kwa hivyo saizi washapata hizo licenses na sasa tutasonga mbele kuhakikisha kwamba tunawapandisha cheo.
Tarehe 13 mwezi huu Saa 6 asubuhi, wauguzi wetu ambao wanafanya kazi katika kaunti hii tuliwadirect waende mgomo, na wote wakaenda mgomo, wakaacha hospitali, wakaacha wagonjwa bila matibabu. Tangia siku hiyo tumekaa na hawa wakubwa wa Nyamira, our executive, tuka develop kitu inaitwa return to work formula. Leo hii tumeafikiana maelewano. Maelewano ambayo tumeafikiana ni kwamba hii county government ya Nyamira itapea nurses ambao walibaki wale 83 wakabaki 15, watawapatia promotion wiki hii. Tena jambo ambalo tumeelewana ni kwamba nurses wale ambao wako competitive cadres watapatiwa promotion kufika July 1st July 2025. Jambo lingine ambalo tumeelewana ni kwamba zile arrears, kuna nurses waliandikwa kazi wakapatiwa barua za promotion, lakini ikachukua miezi 3, 5, miezi 10 hawajalipwa hata miaka 3. Sasa tumeafikiana kwamba hawa county executive watalipa hao nurses hizo arrears zao.
Naam, kwingineko mtazamaji, watu wanne eneo la Kirimoru wadi ya Kunyak eneo bunge la Kipkelion Magharibi wanauguza majeraha mabaya ya moto baada ya chombo walichokuwa wakitumia kutengenezea chang'aa kulipuka ghafla. Waathiriwa hao wanaume wawili na wanawake wawili wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho, walifikishwa hospitalini na wahisani baada ya tukio hilo. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa kundi hilo lilikuwa likitengeneza pombe hiyo haramu umbali wa kilomita chache tu kutoka kwa kituo cha polisi cha eneo hilo.
Kwa kufanya wajafanya kwa muda zaidi, lakini ile kitu ninajua walikuwa kazi. Walikuwa kazi kama watu wale wengine walikuwa wanafanya kazi. Ni bahati mbaya ikatokea, lakini mimi nilikuwa nikiomba serikali kama wanaweza ng'ang'ana wamalize hiyo kitu inaitwa pombe kwa hiyo kijiji, ni mzuri zaidi. Juu sikuwa natarajia naweza pata huyu ndugu. Sijamuona, mimi nimemuona saa hizi. Sikuwa nikitarajia naweza mpata akiwa hivyo. Sikuwa nikitarajia kabisa.
Tumehuzunika kabisa kwa sababu hii ni kitu yenye inajulikana, pombe inachemushwa, mahali inachemushiwa inajulikana na kila mtu. Sasa tunaomba usaidizi, mtusaidie juu watoto wa Kunyak wataisha sababu ya pombe.
Serious burns, and there were two, we had two males and two females. And the patient had they had very serious burns. In terms of percentage, the one male had 32% and the other female had 32, but the other two had less than 10% burns.
Nayo mashirika ya mbegu za kiasili yanayopinga mapendekezo ya sheria mpya za mbegu nchini za mwaka 2012 na mwaka 2016 yamefika katika mahakama kuu ya Machakos ambapo kesi ya kupinga mapendekezo hayo inaendelea kwa sasa. Kulingana na mashirika hayo ni kwamba baadhi ya vipengele kwenye sheria hiyo vinakandamiza wakulima wa mbegu za kiasili nchini na kutowapa ruhusa wakulima wa mbegu hizo kuzihifadhi. Mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti hii Nicholas Mbai yuko katika makao ya mahakama hiyo na anatuarifu zaidi.
Naam, shukran sana na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa tupo nje ya mahakama ya juu ya Machakos ambapo kesi ya sheria ya mbegu hapa nchini inaendelea kwa sasa. Muda mfupi tu ulioanza iliweza kutaka damu, ikiwa ni kesi ambayo imeweza kuwasilishwa kupinga baadhi ya vipengele kwenye sheria hiyo kuhusiana na masuala ya mbegu nchini, ambapo sana sana wakulima wa mbegu za kiasili wamekuwa na malalamishi kuhusiana na baadhi ya vipengele ambavyo vimeweza kuwa pale kuhusiana na masuala swala nzima la mbegu. Na ili kuweza kuzungumza, kuweza kufahamisha mengi zaidi haswa ni vipengele vipi ambavyo vinapingwa ama ni vipi ambavyo vinaathiri baadhi ya wakulima, nimeweza kumpata mmoja kati ya mkulima na pia mtetezi wa mbegu hapa nchini. Karibu sana Bwana Maingi, tufahamishe jina lako kwa urefu alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Daniel Maingi, mimi ni mkulima upande wa Machakos. Na mi pia ni mwanasayansi na ni breeder. Nimefanya hiyo kazi kutoka science, kutoka policy na kutoka
Naam. Bwana Maingi, ningependa kufahamu leo umefika kotini, ni kesi ambayo imekuwa tangu mwaka 2022. Hasa ni vipengele vipi ambavyo vinakandamiza mkulima wa mbegu hapa nchini?
Wakulima wanalalamika Ya ile sheria ya Seed and Varieties Act 2012. Wakati huo walipotengeneza hiyo sheria ilipinga Constitution of Kenya Article 11 ambayo inasema kwamba all genetic resources, whether they are animal ama ni mbegu, they are protected and belong to the people of Kenya, na kwa hivyo parliament lazima itengeneze sheria ambayo ita angalia masuala ya rights za wakulima. Sasa wakati walifanya hivyo, amendment ya 2016 haikuingia vizuri sana, ni kama bado ma corporations wako na nguvu na bado wanatengeneza ile kipengele kwa hiyo 2012 sheria kusema kwamba wakulima, if you're not registered, if you don't have any certified seed, you cannot sell, exchange, save or even replant any of your seeds. Na kufanya hivyo ni hatia ambayo inaweza kukupatia mahukumu ya milioni 1 na 6 months or 2 years, sorry. So ndio tumekuja kotini kuangalia, ndio wakili huku Machakos atuambie ni vipi tutaenda kisheria.
Naam, hii kesi kwa muda imekuwepo tangu mwaka 2022 kufikia sasa kidogo. Huoni kuna mvutano, miaka 3 imepita haijaweza kuamuliwa? Labda pengine nyinyi kama wakulima mnahisi vipi katika swala nzima hili na imewaathiri vipi kama wakulima kufikia sasa kulingana na sheria hii?
Hii kesi imekuwa kule tangu 2022, lakini pia kumekuwa na mabadiliko ya judges na justice na nani, na pia limekuwa na watu wengine wamekuwa very interested kama Law Society of Kenya na wengine ambao hakuingia like the Christian Society of Lawyers of Kenya pia wamepingwa. Sasa shida iko hivi kwamba hii sehemu ambayo inaguzia katiba ni kubwa sana, na tumeona even other countries like Ecuador na Mexico wametetea wakulima sana, the small farmers, maana wakinyamaza.
Na zaidi ya wanaume wapatao 1,000 wa Kikatoliki kutoka kaunti ya Kiambu chini ya jimbo kuu la Nairobi walijitokeza kuonyesha vipaji vyao vya uimbaji katika tamasha ya muziki ya chama cha wanaume wa Katoliki iliyofanyika katika kanisa la Last Thomas of Aquinas Casfet. Wakiongozwa na mratibu wao wa kaunti ya Nairobi Joshua Mburu, amesema kuwa mashindano ya mwaka huu yalikuwa chini ya kauli mbiu Msafiri wa matumaini pamoja katika maombi, ambayo iliandikwa na marehemu Papa Francis kama ujumbe wa Kristo kwa wote ulimwenguni ili kudumisha matumaini na upendo katika kueneza neno la Mungu. Washiriki hao walisema kuwa ujumbe wa mwaka huu kutoka kwa Papa Francis una maana kubwa kwa wanaume na familia, huku ukigusia masuala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
We have a theme that coins our festivals, and this year our theme is on the Pilgrims of Hope. We continue celebrating the life of Pope Francis because it is through Pope Francis that this theme of Pilgrims of Hope came about. And in his letter, which he wrote with the title, Hope Does Not Disappoint.
Siku ya leo imekuwa siku imebana sana baada ya wasee kukutana na kuiba. Na kuiba ni njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni njia ingine ya kuomba, na simu ya wakati huu ni wazee kujitolea na kujitolea muhanga ili kanisa, ili umoja kwa familia, ili kwa nchi yetu tuwe kitu moja ambaye kinaendelea kikiongozwa na mwongozo ambaye tulipatiwa na Pope Mtakatifu aliyeaga, Pope Francis.
Wimbo haina rika, kwa hivyo hata ni mzuri wakati mwingine tunahusisha hata hawa vijana wadogo wanakuwa kati yetu. Tukiiba, wakati tunaiba tunawaleta pamoja na sisi ili tuweze kuwavuta hata ili siku za usoni tusikose watu wa kuiba.
Wazee na vijana mpakani mwa Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia waliokuwa wezi wa mifugo wameamua kusalimisha silaha zao na kubadili mkondo wa maisha. Wamechukua hatua hii baada ya kugugunwa na umaskini, wakisema hawajawahi kupata faida katika wizi wa mifugo. Baadhi yao wanaishi na ulemavu kutokana na risasi. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi. Na mwelekezi wangu ananijuza kwamba taarifa hiyo ingali kwenye matayarisho na mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo atakuwa akituletea taarifa hiyo kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zizi hizi.
Tuvuke hadi kaunti ya Murang'a kwa mara nyingine, huku hisia zikiongezeka kuhusu mjadala wa kama hazina ya NGCDF imekuwa na manufaa kwa Wakenya. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameendeleza mikakati ya kufanikisha miradi ya maendeleo katika eneo bunge lake, na kwa sasa anashiriki kwenye mkutano na wanachama wa kamati ya usimamizi wa miradi ili kujadili njia za kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na sasa tunaungana naye kwa njia moja kwa moja Robert Gakure ili atujuze zaidi.
Naam, shukran. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, na ni kweli hii leo tuko na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa na ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambapo leo ako na mkutano na wanachama wa kamati inayosimamia miradi katika eneo bunge la Kiharu. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kuwashirikisha baadhi ya ambao ni wanachama wa kamati hii. Karibia hapa, tuanze kwa jina, tuambie katika eneo bunge la Kiharu umuhimu wa mkutano huu na mikakati ambayo mnaweka kuhakikisha kuwa miradi mmesimamia kwa njia iliyofaa.
Okay, kwa jina langu ni Pelis Nyinge, mkaaji wa Murang'a Kiharu Mkuyu. Kwa miradi ile tumekuja hapa, sisi tunasimamia mradi wa Bashale na Kiharu kuko number 1 vile pesa inagawa vizuri.
Nimshirikishe mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, pengine kwa hisia zako, tukianza na mkutano wa leo, mambo ya basari, kupeana usimamizi wa malipo ya shule kwa wanafunzi wa Kiharu.
Thank you very much, Robert. Unajua CDF inasimamia mambo machache, na ya kwanza ni maneno ya elimu, ya pili ni mambo ya usalama, because you only deal with functions that are not devolved. Na kwa hayo mambo kuna ujenzi ya mashule ambayo tumekuwa tukifanya, kama hapa Kiharu tumejenga mingi, but there is also the soft part of education, which is making sure that learners remain in school.
Pengine kwa hisia zako, unaona bajeti ya mwaka huu inaangalia mambo ya Wakenya vile inavyofaa?
Thank you very much, Robert, again. I have been very consistent, especially on the issue of debt, because every day our national debt is ballooning and we are digging deeper into the abyss of national debt. Na tukiendelea kufanya hayo, wale watu tutaathiri sana ni wale wanakuja baadaye. For example, deni ya nchi saa hizi is now at around 11.3 trillion Kenya shillings. That is an unprecedented figure. Last year alone, we borrowed more than a trillion Kenya shillings. I don't think in action we are doing what we are saying in words. Secondly, is that tumekuwa wajanja kiasi, na hiyo ujanja itatuletea shida baadaye. Ile kitu ya kutatanisha ni hii: tunakopa 175 billion, pesa ambayo itachukuliwa for the next 7 years. But by the time we are repaying that money in 7 years, we will be paying close to 300 billion Kenya shillings. What is the hurry about? Kenya ni yetu, Wakenya ndio wanalipa kodi, wanahitaji barabara saa hii, watahitaji kesho. What is the hurry for? The last thing I want to request the National Treasury, please stop experimenting with the workers' money in Kenya. Sasa kwa sababu hakuna pesa ya kukopa, tumeshindwa kutengeneza uchumi ndio kodi iende juu. Sasa tunataka kuforce NSSF watumie pesa ya wafanyikazi wa Kenya kujenga mabarabara under PPP. NSSF and all other provident funds, their work should be to look at the optimal areas of investment for the best return for the workers' money. Tuache kutumia sasa pesa ya wafanyikazi ifanye maendeleo. Serikali iko kutumia kodi ambayo tunalipa, nayo pesa ya wafanyikazi ni kutengeneza pesa ya wafanyikazi. We must not mix those two issues.
Asante sana, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tukuletee taarifa hii kwa kina. Kwa niaba ya mpiga picha wetu na vilevile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Naam, asante sana Robert Gakure. Na sasa turejelee taarifa hii ya Mika. Wazee na vijana mpakani mwa Kenya, Uganda na Sudan Kusini na pia Ethiopia waliokuwa wezi wa mifugo wameamua kusalimisha silaha zao na kubadili mkondo wa maisha. Wamechukua hatua hii baada ya kugugunwa na umaskini, wakisema hawajawahi kupata faida katika wizi wa mifugo. Baadhi yao wanaishi walemavu kutokana na risasi ambazo wamepigwa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Ni katika eneo la Lokiriama, kaunti ndogo ya Loima. Eneo hili limekuwa likisifika kwa wizi wa mifugo kwa muda. Vijana kutoka jamii ya Turkana ya Kenya, Karamoja na Jie ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyang'atomi ya Ethiopia wamekuwa wakiibiana mifugo, shughuli ambayo imewafanya kuwa omba omba katika jamii.
Hawa anakuja kichukua ng'ombe yetu, alafu anang'ang'ana na sisi na marisasi yangu hii yote ya mguu hii na mkono hii ya mguu hii anapika kwa ng'ombe yangu.
Hata hiyo ng'ombe hata kuleta, kumbe ni kitu haramu, ni kitu haramu. Hata kuleta mwenyewe unakuja unarudisha tu, na haina maana na unaua mtu.
Tuliona nini maneno ya kukufa kufa kila mwezi, kila mwaka. Sasa tu saa hii tuliamua hapa kukaa.
Baadhi ya wazee na vijana wanasema wizi wa mifugo umewafanya kupoteza wapendwa wao, huku wengine wakiachwa wakiwa walemavu. Ekeno Nang'iro anasema amebaki mwenyewe na jeraha la kudumu.
Sasa wakati mimi anapika mkono hivi, mimi alikuwa anaua watu tano, lakini saa hii mimi naona kumbe hiyo mambo yalikuwa mbaya, lakini nawachana hiyo mambo.
Washikadau mbalimbali wameanzisha mchakato wa kuwaleta pamoja wazee na vijana waliokuwa wezi wa mifugo, wakiapa kuzamia biashara na kupiga teke wizi wa mifugo.
Hivyo kama serikali wanasema utawasa kufanya akili ile unasaidia sisi utawasaka.
Sasa tumeamua kwa hii group tumeamua kukaa. Anipe akili ya biashara na ile nini kutengeneza ile magrupu. Tunasema saidie sisi kufundisha na kupatia biashara na kupatia grupu ndio tukae.
Vijana hao 100 wamesalimisha silaha haramu kwa serikali, huku shirika la Lokado likitoa shilingi milioni 2,500,000. Kila mmoja atapokea takribani shilingi 25,000 ili kuanzisha biashara.
These are reformed warriors that we have been working with them for many years. So we decided this time we have to give them funds for doing business. They have decided to hand over their guns to the government, and they have decided also to stop raids. These guys have been active raiders. Each of them will be getting 25,000 shillings, Kenya shillings. And because I've said they are 100, they'll be getting, we are handing over today to them 2,500,000 shillings.
Nikiwa eneo la Lokiriama, kaunti ndogo ya Loima kwenye kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kazi konto sana, asante sana Mbika. Tuangazie taarifa nyingine. Shinikizo linazidi kutolewa kwa benki kutoa viwango bora vya mikopo ambavyo vinawalenga Wakenya wa tabaka la chini kwa riba za chini ili kukuza uchumi na kuwawezesha wengi kujikimu kimaisha. Katika hafla ya uzinduzi wa tawi jipya la benki ya Choice hapa jijini Nairobi, wito ulitolewa kwa Wakenya kutoogopa mikopo ya benki, kwani yapo maelewano kati ya wateja na wahudumu wa benki ili kutoa fursa ya mikopo ya viwango vya chini kupitia bidhaa ambazo zinawalenga wahudumu wa biashara rejareja na wahudumu wa pikipiki. Mwenyekiti wa Nairobi Stock Exchange Kiprono Kittony aidha ametoa wito kwa benki kuangazia ajenda ya Rais William Ruto ya bottom up katika mikakati yao ya kuwafaa wanabiashara.
We have been doing credit before. We will not stop doing credit, but what we are doing is actually we want just to diversify. And what we are doing is that we are actually very aggressive now on asset financing, logbook loans. So that means that we're actually targeting the boda boda guys, the Uber drivers, but also we are also just now focused getting into the EV. Number two, we're also going to focus on cross-border payments. It's a pain moving funds from Kenya or into Kenya.
The opening of this state-of-the-art branch, this hub that you have today, represents a new chapter in your strategic agenda. It is a bold statement of intent that you intend to harness technology, serve the diaspora, and empower SMEs. And this branch embodies the very essence of modern microfinance banking that transforms lives, not just balances.
I commend the leadership of Choice Microfinance Bank for reimagining the role of microfinance in Kenya.
Naam, na kwa muktadha huo huo mtazamaji, nao vijana wamehimizwa kujifunza njia endelevu za kuwekeza pesa kama kununua hisa za kampuni ambayo imeidhinishwa kiserikali ili waweze kujiendeleza baadaye. Kulingana na wataalamu wa masuala ya uwekezaji, vijana wengi nchini hawana uelewa kuhusu uwekezaji licha ya wengi wao kuwa na ajira. Wataalamu wameeleza kuwa hatua ya uwekezaji itawasaidia vijana waweze kufanikisha malengo yao ya baadaye huku ikipunguza matumizi mabaya ya pesa.
Lakini kuna aina zingine za kuwekeza pesa kwa kununua tuseme kama bonds za government ama shares ambazo zina trade katika capital markets. Nafurahia kwamba KICD kama serikali imeamua ama imefanya mpango wa kuhakikisha hili somo la kuwekeza pesa na kusoma mambo ya pesa imewekwa katika curriculum kwa shule kutoka darasa la kwanza. By the time mtoto anaingia shule, anaanza kufunzwa mambo kidogo kidogo ya mambo ya kuwekeza pesa. Hii tunaona itakuwa na impact kubwa sana. By the time generation hii ingine inaenda kufika, itakuwa inaelewa mambo ya pesa na haitakuwa jambo geni sana kama vile saa hii tunasikia kama hii mambo ni kama ni mambo magumu ama mambo yenye hatuelewi.
Ili unapoweka hizo sacrifices na unawekeza, pesa zako zitaweza kukuzalia na utaweza kuwa na huo utajiri ambao ni wa kudumu. Ningependa kuhimiza makundi ya vijana, watu wetu wa bodaboda, vijana wetu ambao wako kazi za jua kali, mjiunge pamoja tuweze kuparticipate kwa hizi jinsi za kuwekeza kama bonds na kununua shares. Initial goals ni kujua niko na lengo, niko na mahali ninaenda, niko na kitu ambacho ningependa kununua ama kitu ambacho ningependa kufanya.
Na zikiwa zimekatika dakika 34 zako kupasha yanayotukia ndani ya TV47 Matukio. Tunachukua mapumziko mafupi tu, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi zikiwemo za michezo.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years.
Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see.
Karibu tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za TV47 Matukio. Kufikia hapa, nataka tuvuke hadi kaunti ya Trans Nzoia ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Isaac Famba ambaye anatujuza kwamba waathiriwa wa dhuluma za kihistoria nchini wakiwemo wapiganiaji wa uhuru katika taifa hili wamekongamana mjini Kitale katika kaunti hii ya Trans Nzoia kwa nia ya kupigania malipo ya fidia ambayo serikali iliahidi kuwapa. Tuungana naye kwa njia moja kwa moja tusikize madai na pia malalamishi ya waathiriwa hawa. Famba, hujambo na karibu sukani kwako.
Asante sana Ruga, bila shaka niko buheri wa afya kabisa. Nipo hapa mjini Kitale ambapo kongamano tu la vizazi vya Mau Mau wamekongamana katika eneo hili la mji wa Kitale, ambapo masuala tu ya kudadisi malipo na fidia kutoka kwa serikali ndiyo mada kuu ya siku ya leo. Na hapa tu nimejumuika na baadhi ya wakazi hasa ambao tungependa tu watueleze kuhusiana na ni nini haswa wanasukuma serikali iweze kuwafanyia, ikizingatiwa wamepigania swala hili kwa muda mrefu. Na hapa tu ndajumuika na baadhi ya wakazi waliofika eneo hili ili tupate kauli yao kuhusiana na swala nzima la malipo haya ya fidia. Ni nini haswa mnadai kutoka kwa serikali kufikia sasa?
Kwa majina naitwa Johnston Baluka Munyao kutoka Makueni. Nimewakilisha watu ya Makueni na Ukambani na all 47 counties Kenya mzima. Niko hapa Kitale. Jambo la kwanza kunileta hapa ni tuungane sisi wote watu ya Mau Mau, vyama vyote, na sana sana wale wanapebwa na chama ya MMP CLG Associates. Kwa hivyo sisi tumeita vyama vyote hapa na viongozi wote wala wanasimamia kila ward na kila county. Kwa hivyo sisi sote tuko hapa viongozi na tunafuatilia maneno ya Mau Mau walipwe. Kwa hivyo tumeuliza serikali kile tumeahidiwa malipo ya Mau Mau, serikali itoe mahali kipo tupewe sisi watu wa Mau Mau. Kwa hivyo nauliza serikali ya William Samoei Ruto, hiyo haki yetu kwa wale walipigania serikali ya Kenya, wale wamepigania hii serikali, haki yetu ipeanwe. Kwa hivyo kulingana na mataifa, watu ya Mau Mau na kule kwingine wote kule wanapigana lazima wapewe haki zao.
Sasa unadhani kwamba serikali imechelewa kuwafidia kufikia sasa ama ni nini linafaa kufanya?
Nafurahia kuja hapa Kitale. I'm Charles Muremi Kabwe kutoka Kirinyaga. Mimi nasimamia Kirinyaga County na nakuja hapa nafurahia kwa kusikia kuna fidia ya Mau Mau. Wazazi wetu walikufia huko wakipigania Mau Mau. Kama mimi niliwachwa kama mchanga, sasa ninakuwa mzee.
Ruga, kwa sababu ya muda pengine mmoja tu tungependa kupata kauli yako. Unasemaje kuhusiana na swala la kufidia serikali? Unadhani kwamba serikali imechelewa kuwafidia kufikia sasa?
Enyewe nikiongea naitwa Catherine Karemi Nyaga kutoka Tharaka Nithi County. Mimi ni mtoto wa Mau Mau. Wazazi wamesumbuka, wale walipigania uhuru, na yenyewe mimi najasema wamechelewa, sababu walikufa bila kupata malipo yao, walikufa wakipigania hii nchi na hakuna malipo. Sasa sisi kama watoto wao ndio tunapigania tuone kama tutaifikia, na kulingana pale serikali imetufikisha, twashukuru Mungu sababu tunaona kuna matunda. Mungu ambariki.
Ni nini pengine mna demand kufikia sasa, mkazi tu wa kaunti ya Trans Nzoia?
Basi mimi majina ni Francis Chemwaru Somugen, ni mkaaji wa Trans Nzoia. Kitu ile tunahimiza kwa serikali ni ya kwamba sababu inakwanga ngumu kwa serikali kufidia waathirika. So tunaomba serikali na bunge yetu ya kitaifa waweke ndani maanane mambo ya kucompensate land historical injustice, forest evictees, clashes, victims of clashes and so forth, ili ikuwe kwa financial bill, ili itawezesha watu wakuwe compensated, na tunaunga mkono umoja wa Mau Mau. Tunashukuru.
Bila shaka Ruga, tu ni hayo tu ndio kauli ya wakazi hawa ambao wanasema si wa Trans Nzoia peke yake bali ni Kenya mzima. Wametoka katika kaunti 47 ili tu kuwasilisha kauli zao kwa serikali kuhusiana na suala la kufidiwa. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada. Mimi ni Isaac Famba.
Naam, asante sana Famba, na bila shaka taarifa hiyo tutakuwa tukipata kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo. Tuangazie taarifa nyingine, huko suala la ardhi likiibua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa Lamu. Askofu mkuu wa kanisa la Independent Pentecostal Church of Africa David Njuguna ametoa wito kwa serikali kutatua mizozo ya umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu. Akizungumza mjini Mpeketoni, Njuguna amesema kuwa huenda mizozo ya ardhi ikachangia katika utovu wa salama katika kaunti hiyo iwapo haitachukuliwa kwa uzito. Aidha, amependekeza kuwa utoaji wa hatimiliki kwa wenyeji wa Lamu ndiyo njia mwafaka ya kuwahakikishia kwamba makazi yao inatoa fursa kwao ili kufanya maendeleo ya kudumu.
Lamu, ni kweli kuna matatizo kidogo hapa na pale, na ndio tumekuja kuwaombea, na tungeomba serikali ya kaunti na hata serikali kuu washirikiane na waharakishe, waingilie kati hii mipango ya mashamba, ndio watu wapate haki za kumiliki mashamba, haswa makanisa. Tuna makanisa mengi hapa Lamu, lakini mengi yao bado hatujawahi kupata ile hati miliki ndio tuweze kupeleka kwa bank kama collateral security, so that we can partner with the banks to put up schools, health facilities and other social amenities that will be of benefit, na hata mashule kwa watu wetu wa taifa la Kenya.
Na kwa hivyo ninaomba sana serikali, kanisa na watu wote washirikiane kuleta amani. Watu waombe Mungu awasaidie na awape nguvu ya kushinda majaribu haya, ili wale ambao wanaokuwa wasumbufu waweze kuchukuliwa hatua, na pia serikali ifanye ifaavyo ili waweze kuwapatia watu ardhi zao kwa njia ya haki.
Where there is peace, there is unity, and our clarion call is for all churches to live together with the community around for the development of the country and also for the people to live in peace.
Na kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Haki Afrika, imebainika kuwa asilimia 18 pekee ya vijana kote nchini ndio walio na uwezo wa kumiliki ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli za ukulima. Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi, wakuu wa shirika hilo wakiongozwa na Abubakar Mohamed wamesema kuwa ni asilimia 1 ya vijana kote nchini wanaomiliki ardhi kutoka kwa serikali. Aidha, amesema sheria na mipangilio ya serikali kutoa ardhi kwa umma zimekosa kuzingatia vijana, akisema kuna haja uhamasisho zaidi kutolewa kwao ili wanufaike na miradi ya serikali. Kauli yake imeungwa mkono na Najim Mohamed akitaka serikali kushirikisha vijana kauntini humo katika miradi ya kilimo, akisema kaunti hiyo ina ardhi kubwa ambayo haitumiki kikamilifu. Aidha, wamesema haya wakati wa kuzindua ruwaza ya mipangilio katika shirika hilo.
The finding of the research is that of the 80 youth that we interviewed, only 18.75% could access land one way or the other. And the methods of access, 8.7% of the youth had to buy land. So they purchased the land for them to access land for agriculture. 6.25% inherited the land from their parents, and only 1.25% were allocated land by government. So that shows the land allocation laws and policies ignore youth when they allocate land.
Hususan imeonekana kuwa vijana ndio wako wengi Kenya, na hiyo ndio area ambayo tunaangalia. Na kisha alafu sasa area moja ni ya chakula ambacho we are in Kilifi and the statistics are showing that people are dying of hunger.
So hapo ndio mahali ambayo tunaangalia, na kuna vast land as well in Kilifi. If you look at the entire coast region, Kilifi is the biggest, and there's a lot of large idle land, especially public land ambayo haitumiki. So ndo tunajaribu kutumia ile nguvu ya vijana tutoe ile mawazo kuwa ukulima ni ya wazee peke yake.
Na kufuatia changamoto zinazokumba shule za umma, Wizara ya Elimu imeshauriwa kwa nguvu kuu kuachilia fedha za mgao, yani Capitation Fund. Akizungumza wakati uzinduzi wa darasa lililofadhiliwa na NGCDF katika shule ya msingi ya Chesingoro, mbunge wa Bureti Kibet Komingoi amesema kuwa wakuu wa shule hawana uwezo wa kutoa huduma bila fedha. Aidha, ameongezea kuwa wasambazaji wa vifaa vya shule wameacha kutoa huduma kutokana na ukosefu wa malipo. Komingoi pia aliitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuhakikisha shule zina walimu wa kutosha kwa kuzingatia usawa katika ajira.
Wapi shangwe na vigelegele? It is. Yes, I will want to give to Mheshimiwa aseme jambo asi official.
As members of parliament, we continue to say that NGCDF should remain as a fund that is devolved to every constituency so that all constituencies in the country can be able to receive equitably the funding of the education sector. It is very important also to call out the Ministry of Education now that the schools cannot run without capitation. Our principals cannot be able to provide services to the students or maintain them in school unless they receive funding from the Ministry of Education. It is very disheartening sometimes to see our principals trying to manage suppliers. Others going from one supplier to another one because other suppliers have refused. It is disheartening also to know that suppliers are begging in schools for services already rendered to our institutions. Ministry of Education through TSC to make sure also that our schools are well equipped. Our teachers should be promoted in time. We have heard of situations teachers remain in one grade for 20, 25 years. It is not a good thing to remain in one grade.
Teachers and principals to be beggars, to go round begging to be supplied. Ministry of Education to release capitation with immediate effect.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imetakiwa kuweka alama za barabarani ili kuimarisha usalama hasa msimu huu wa mvua. Wadau hao waliyasema haya kwenye hafla ya kutoa uhamasishaji wa matumizi ya barabara mjini Malindi. Kulingana na baadhi ya watumizi wa barabara katika kaunti hiyo, sehemu kadhaa katika miji mikubwa kama vile Kilifi, Malindi na Mariakani zinakosa alama za kuonyesha matuta.
Katika driving, katika uendeshaji wetu, wewe unapewa kibali ndio inaonyesha kuwa unaweza kuendesha pikipiki. Wewe ukiendesha pikipiki na hauna driving license, basi ni kusema kuwa wewe hujui kuendesha pikipiki.
Mi naona hali ya barabara kama mimi ambao ni mgeni katika kutumia barabara, nahisi kama kuna mahali pengine hizi bumps zetu za Malindi, zile white lines zimepungua. Sasa mtu kama ni mgeni, kama huwezi kuona zile white lines katika zile bumps, unaweza kuwa pengine unaenda speed ambao ukifika mbele ya bumps watakana ureduce speed. Kama huwezi ona, unaweza kuta umeenda na speed kubwa. So mi naweza sema tu katika barabara zetu, mahali ambako kuna bumps hizo alama nyeupe ziongezwe hizo, ziemphasize hizo lines.
Okay, with the growing population ya Malindi and the growing, nikisema growing population ya road users Malindi. Sasa barabara zinatumika na bodaboda, hiyo hiyo barabara inatumika na watu wa tuktuk, hiyo hiyo barabara inatumika na matatu.
Namna kwenye taarifa za michezo, kikosi cha timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa kabadi kilijikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia. Mwanahabari wetu wa michezo Duncan Mutua amefuatilia sana maandalizi ya timu hii.
Siku zinaposonga, kikosi hiki cha timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa kabadi kinazidi kujiandaa kwa michuano ya dunia ambayo imeratibiwa kufanyika nchini India.
Now we are training so that we improve and be up there because we are aiming to get number one. I'm hopeful because I know what we are capable of. We've been training, so najua tutakuwa huko number one. That's what we are aiming for. That's our aim.
Timu hii ilifuzu baada ya kuorodheshwa katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya kufuzu yaliyoandaliwa katika chuo kikuu cha JKUAT, ambapo walipoteza dhidi ya Uganda.
Most of young players who it's the first time in the mat. So kidogo pale tukuwa na courage kidogo na players walikuwa na ogopa ogopa, but hiyo tumepata suluhisho. So sahii tumejipanga vilivyo, we are armed and we are ready to go.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Kenya kushiriki kwenye mashindano hayo, timu hii ina matumaini kuwa itaandikisha matokeo bora.
As we believe in ourselves and we know we are going to make it. I promise you, this team, the teamwork that we have, I am sure that we are going to perform according to what I'm seeing here.
So mi kitu naweza omba gavani kuje through iwa support vile wanaweza, because unapata kama sahii wana struggle na fare kukuja hapa kila siku, unapata players hawakuji tizi vile inatakikana, unajua.
Kwenye mashindano hayo, bara Afrika itawakilishwa na Kenya, Uganda na Zanzibar.
Zanzibar, we had Uganda and also Kenya. So three African participating countries zitakuwa ni tatu from Africa. So we are lucky to be in the team, to be in the squad. Yes.
Kufuzu na kushiriki kwenye mashindano ya dunia kunaashiria kuwa mchezo huu unazidi kueneza mizizi yake nchini Kenya na pia barani Afrika. Kwa mara ya kwanza timu hii ya taifa ya kinadada ya mchezo wa kabadi itakuwa inaelekea kwenye dimba la kombe la dunia ambayo imeratibiwa kufanyika tarehe 1 hadi tarehe 13 nchini India, wakiwa na matumaini kuwa wataandikisha matokeo mazuri. Mimi naitwa Duncan Mutua.
Naam, asante sana Duncan Mutua. Tuangazie taarifa nyingine. Brighton iliandikisha ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes.
Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least.
Na mtazamaji, na tutakuwa mwisho wa taarifa zetu za TV47 Matukio. Zangu ni shukrani za dhati kwa kuungana nasi na kuchagua runinga ya TV47 kama kitovu cha kukupasha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka ndani na nje ya taifa la Kenya. Hadi siku nyingine, panapo majaliwa, mchana mwema. Jina langu ni Ruga Eval.